Gidi na Ghost asubuhi. Unajua nini msikilizaji, ni nadra sana kupata jamaa ambaye amekuwa gerezani kwa zaidi ya miaka 16 ana afya.
Chocha cha.
Bwana Peter, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana ndugu yangu Gidi.
Kwani mlikuwa mnakula nini uko na afya hivi ndugu yangu?
Tulikuwa nakula Yesu tu. Yesu.
Vuruta kidogo.
Tulikuwa nakula Yesu. Manake Mungu anapokulinda vizuri, anazidi kupa afya. Unaambiwa kila siku anafufua maisha yako inakuwa mpya kila siku. So utazeeka, utachapa vile umechapa hivi hivi.
Miaka 16 umekuwa gerezani.
Miaka 18.
No, ni miaka 18 hata si 16.
18, 18.
Okay, naomba usonge microphone kidogo. Oh, karibu, karibu, karibia.
Yeah, karibu na miaka 18.
Miaka 18.
Ndio.
He, hujaona nje, hujatembea, juzi juzi ndio umeanza kutembea sasa.
No, nje nimekuwa nikiona mara kwa mara, manake unapokuwa gerezani siku hizi, mara umeenda katika mahakama, uko na shughuli mahakamani. Pia katika ile open door policy, mfumo iliyoletwa ya open door policy mnamo mwaka 2003, Uncle Mudi alipoingia mambo yalifanyika mengi sana gerezani. Wakafungua milango, watu wakakubaliwa kuingia pale kusaidia idara ya magereza. Pia mawazo ya wafungwa yakabadilika, wakaanza kuwa na matumaini ya kutoka nje. Kwa hiyo taswira ya gereza ikabadilika. So mimi nimekuwa nikitoka nje mara kwa mara. Hata juzi nimekuwa katika semina Intercontinental Hotel kwa fursa nilipoalikwa na ACJ na Commissioner of Prisons Mr. Osai Osugo akaruhusu niende. Officer in charge wa committee Mr. Henry Kisingu, PC Wanini, Regional Commander, wakaidhinisha. Nikapata kwenda huko siku mbili, nilikuwa na majaji huko, nilikuwa na ma DPP. Maana walikuwa wanaongea mambo ya criminal justice system kwa ujumla. Na mara mingi Kenya tumekuwa katika hali ya kulaumiana. Sasa kusema huyu ndio mbaya, huyu amefanya hivi, but hatutaki kuangalia shida imetoka wapi ama itatatuliwa vipi. Kwa hivyo watu gerezani tuliamua badala tushinde tukipinga, ukiongea mambo ya Kamiti tuseme hivi, tulisema la, wacha tubadilishe system, maanake tumeona tuko na idara ambayo inataka kubadilisha system. Mimi nilipoingia gerezani mwaka wa 98 haikuwa vile iko siku ya leo.
98, 98.
98, 98. Haikuwa vile iko siku ya leo. Maanake wakati ilikuwa jela ilikuwa punishment. Ndiposa kwa sikia mtu wako akipelekwa gerezani unajua anaenda kufa.
Hautamuona tena
Hautamuona tena. Ulikuwa usikia tu mtu amefungwa basi kilio imeanza mahakamani, watu wanalia nini. Lakini saizi na pia mahakamani tukubali kulikuwa na ufisadi hali ya juu.
wakati huo.
Wakati huu kulikuwa na ufisadi, kesi zilikuwa zinaamuliwa kwa njia sio za kisheria. Na ndiposa Wakenya wote, na tunashukuru wote, wakaamua wabadilishe mfumo wa sheria. Tulipobadilisha katiba, the criminal justice system yote kuanzia prosecution, kuanzia attorney general, kwenda mpaka mahakamani kwenyewe, kukakuwa na sajari kubwa sana. Mambo sasa yameanza kubadilika. Lakini ile support kutoka kwa Wakenya sijaiona sana, maanake bado tunapenda kulaumiana. Ni Gidi amekosea, si yule mwingine.
Wakenya wanakusikiza sasa hivi na wangependa kusikia historia yako kidogo tu, ilikuwaje 98 ukafungwa, kwa sababu wanashangaa kwamba umekaa pale miaka 18 bwana Peter Ouko.
Hayakuwa mambo ya kawaida, maanake mwaka wa 98 nakumbuka Disemba tarehe 19, 18, mke wangu hakurudi nyumbani. Usiku saa 5 imefika hajarudi nyumbani. So mimi nikashangaa kuna jambo gani? Lakini juu ni usiku, wakati watu kwa na Uber. Naona leo siku ya leo kuna mataxi kila mahali, kila dakika unaita. So ilipofika wakati wa asubuhi kuamka, nikupata kupigiwa ripoti. Juu nilipiga simu nikauliza kazini, nikauliza Jennifer yuko wapi? Naambiwa Jennifer amepatikana ameuawa hapa nje ya Buruburu Police Station.
Ish.
Nimepata nikisoma mara niliua mke wangu kwa nyumba yangu, nilifanya nini? Unajua mambo yanapoandikwa mara nyingi ukweli yako na ukweli hivi kabadilishwa. Ukweli ni ya kuwa mke wangu alipatikana ameuawa nje ya Buruburu Police Station hapo karibu na reli. Alafu mimi kwenda pale mambo yakakuwa mweke ndani.
Aya.
Mimi nienda Buruburu, sasa nienda nikashikwa na mtu vile. Unajua mambo yamekuwa mengi. So mimi nienda kama victim. Niende nikajuzwe jinsi gani mke wangu alipata kuuawa. Sasa hizo niko na watoto, na watoto wadogo. Na sasa unawaza utaanza kuomboleza vipi? Watoto ndio wale wadogo, mke ndio bado mbichi mbichi, bado mko hamjakaa miaka mingi, ndio amekuacha. So uko mjane katika miaka 28 tayari umeachwa peke yako. Uko na watoto. Lakini kufika pale police station, jambo ya kwanza mweke ndani. So hiyo ndio katika ile mfumo tulikuwa nao. Mweke ndani, mambo mengine baadaye.
Kwa hivyo uliwekwa ndani kwa kusingiziwa tuseme.
Hiyo utapata kuijua, maana yake mimi sitaka, mara mingi unaposema watu wasema unajitetea. Lakini ukweli ni kuwa nilisingiziwa mambo ya mauaji.
Na ukawekwa ndani.
Nikaa ndani.
Ulifungwa maisha.
Nilifungwa hukumu ya kifo.
Oh, ulifungwa ufungo ya kifo.
Watu sema kunyongwa.
Kunyongwa yani.
Maana nilienda pale nikafanya kesi na Justice Etienne.
ambaye alitolewa katika ile Ringera probe ya kwanza ile ya ufisadi. So tukafanya kesi pale. Kufika, jambo lilinishangaza ni ya kuwa kesi tulifanya vyema. Wakili wangu marehemu George Mwaura, wakili mwingine Steven Adere, wakili wote walikuwa pale pamoja. Walikuja pamoja na walitusaidia wakafanya kesi vizuri. Lakini sio tukufanya kesi vizuri, maana ushahidi ulidhihirika. Unajua katika wakati kwa nafanya kesi, uzuri ilikuwa ya kuwa tulikuwa na raia wanakilisha hoja ya raia, walikuwa wanaitwa assessors. Katika mfumo wa Uingereza na huko ng'ambo wanaitwa jury. So kesi nyingi mfumo za nje zinafanywa na jury, judge pale tu ni kuandika na kuwapatia direction. Lakini Kenya ilikuwa wale assessor wanapotoa uamuzi wao, judge tena anapata kuwaongoza, akisha kuwaongoza wanatoa uamuzi wao kwa niaba yenu wa Kenya wote. Wakishatoa uamuzi wao, jambo la pili ni saa judge afanye nini? Afanye uamuzi tena juu ya hiyo. Lakini sheria nayo inasema jambo moja, jaji anapokosa, asipoelewana na wale ma assessors, inafaa apeane sababu. Sasa hivi leo nilipofanya pale, mimi nilipofanya kesi, jambo utapata kuona hapa ni jambo fani sana. Kuna jambo nimekuletea, mimi sitaki nisome. Haya ni mambo yale maassessors walipata kuongea pale kwa niaba ya Wakenya wote. Na hiyo ndio jambo nimekuwa nikiishi nayo miaka yote. Manake maassessors wanapoongea wote watatu kwa kauli moja. Na wanapotoa sababu ya kuwa hii uchunguzi haikufanywa, hii uchunguzi ilifaa ifanywe hivi na hivi na vile. Hapo mimi siwezi nikapinga, nikasema asante Mwenyezi Mungu, ushaongea kwa niaba ya Wakenya. So hiyo ingine jaji akisema vile amesema, mimi sitajihukumu. Sijawahi jihukumu maisha yangu.
Okay.
Manake mikono zangu ziko safi.
Ukafungwa kunyongwa. Baadaye nini ilifanya ilibadilika ikawa ni maisha tena?
No, mwaka wa 2003. 2003 Rais Kibaki, Rais mstaafu Kibaki aliachilia wengine wakatoka hukumu ya kifo, wakaingia katika hukumu ya maisha. Sisi mwaka wa 2009 ndipo sasa sisi tukatoka ile death row tukaingia katika life imprisonment.
Kuingia life.
Yeah. Hiyo maisha hiyo inaitwa kifungo ya maisha. Lakini sasa unajua pale ni vile utaamua kusukuma namba yako, tunasema kusukuma namba. Unafanya nini ukiwa pale? Maana ukikaa tu pale ukaa utahuzunika, utagonjeka, utakosa matumaini. Lakini gerezani saizi unapoingia watu walibadilisha mawazo. Kwa hivyo anajua ana imani ya kuwa Mungu atamsaidia dakika yote akapate kutoka. Nilipoachiliwa juzi na rais, na kwanza acha nimwambie happy birthday, maana jana ilikuwa birthday yake.
Anakusikiza labda.
Asante sana. Jana ilikuwa birthday yake. Ni jambo ilikuwa ya kupendeza mno. Maanake wale wote walikuwa condemn, walikuwa death row, wakatolewa katika mfumo wa death row wakapelekwa maisha.
Maisha.
Ingawaje bado wanasikia wanahisi ile mzigo. But sasa imewapatia fursa za kaenda kafanya zile projects zingine, maanake sheria hairuhusu wale wako condemn wakafanya nini, wakafanya kazi wakiwa gerezani. So hiyo ndio kuna ukifungua condemn unakaa tu pale.
Yaani unakaa tu unangojea
Unakaa tu. Mimi nilikuwa nakaa tulipoingia mwaka 98 nikaona watajua dakika 15. Hata jana nilipokaa nje sana nikashindwa, hey, kumbe ijua basi saa zingine ijua nje na tofauti na huko ndani kiasi.
Tofauti na ile ya Kamiti.
Ile ya Kamiti, unajua uzuri ya Kamiti ni moja. Tumepanda miti, tumepanda miche. Kwa hivyo haiko fresh. Hapa nje bwana ni vumbi.
Kila mahali.
Mmejenga gorofa kila mahali, nyumba ni ya cha moja moja, kila mahali gorofa, sewage ni ile ile ndogo. Sewage zimepasuka hapa, unaniambia Nairobi buda.
Kwa hivyo hata labda maisha ni mazuri pale gerezani kushinda hapa.
Maisha gerezani siwezi kasema ni mazuri. Usijaribu kwenda huko. Usijaribu kwenda huko. Wote walioko ndani na waombea watoke. Na ile jukumu niko nayo saizi na ile changamoto niko nayo ni ya kuwa Wakenya wanaponitazama, wanaponisikiza, wapate kujua kuna jambo inafanyika njema pale ndani, wapate kujua kuna fursa ya kusaidia idara ya kubadilisha wale wapatie tumaini. Maanake mara mingi tunasema kwa gerezani walishaekwa huko. Cheki buda. Mimi husaidia ndugu zangu kuandika maapil wakiwa huko ndani. Na wengi wako pale ndani wamefungua uwizi wa simu. Hizi simu tu kaduda hizi kama hii yangu ya 1500. Unaona? Wamekunyang'anya hapo, wamekushika ngeta. Kitambo walikuwa wanashtakiwa ngeta. Siku hizi ni robbery with violence. Wamejaza hivi. Lakini jambo ya kustajabisha, Kamiti saizi wanaoingia wengi kati ya watu 10, 6 ni wa sexual offenses.
Serious.
So mnaposema ati jambazi sugu, jambazi sugu ameiba nini yule yuko Kamiti? Lazima tuangalie shida iko wapi katika jamii. Tuangalie wale watu wanaingia Kamiti saizi, wanaoingia gerezani. Mbona sexual offense charges zimeendelea zikawa mingi?
Zimepanda juu.
Mbona jamii hata familia? Sisi mimi vile nilelewa mtaani, baba yako ni babangu, mama yako mimi namuita mami. Siendi pale alisema mama Gidi, sijui mtupie mkono vile siku hizi nasikia watoto wanarushiana mikono. Heshima ile tulilelewa nayo mpaka wa leo bado tuko nayo. Na hiyo ndio jambo nataka turudishe ile wazo tulikuwa nayo kitambo. Tuseme tumwachia walimu, tumwachia nani. Baadaye mtoto wako anaingia gerezani. Juzi kijana miaka 18 ameingia gerezani.
Ameshtakiwa kulawiti dada yake mkubwa ambapo alikuwa akilitaira, ameshtakiwa kulawiti dada yake mdogo, na kijana mwenyewe yuko form 3.
Ish. Hiyo sasa ni kama maisha yake, lakini kama imeisha.
Maisha ndio hiyo. Alafu mimi namkalisha, maanake tunapokaa pale wanapoingia tunawashauri. Unapatia shauri na sawa, unamwambia kuna shule, kuna kanisa, wewe jishike hivi utembee vizuri, maanake Mungu atakusaidia ukapate kutoka. Lakini nikamkalisha chini kamuuliza, kijana, haya mambo uliyajua leo wapi? Maanake mimi ingawaje nilikuwa mjuaji kiasi, nilikuwa mdogo, mambo za ma girlfriend tulikuja kuyajua baada ya kumaliza form 6. Haikuwa tija, uko na girlfriend uko na rafiki yako, lakini hakukuwa mambo hizi za ucheshi za mambo mingi ziko siku hizi. So unapata huyu kijana niambia, buda, kitu ilifanyika, mimi nilikuwa naonyeshwa pornography mingi.
Ah.
Pornography naipata kwa simu, pornography naipata pahali popote, na sijui jinsi ya kuihandle hiyo jambo. So mbona Kenya tumeruhusu pornography ipatikane kwa watoto? Kama ni jambo la watu wazima, mbona, na sheria ziko, si ati hazipo. Sheria ziko. Mbona hatuweki yale mambo yatazuia hawa watoto wasifanye haya mambo wakaingia katika uhalifu?
Okay. Kabla nipatie na jambo pia wakuulize maswali. Kuna pia swali ambalo nafikiri kwamba ni muhimu waweze kujua. Ulikuwaje ukasomea sheria? Ulisomea ukiwa gerezani, ilikuwa namna gani? Kwa sababu naona kwamba umepewa ile shahada na University of London. Ulisomaje pale gerezani?
Gerezani manake vile nimesema tangu wabadilishe mfumo, masomo yanaendelea gerezani. Kuanzia nursery, sio kuna watu wameanza primary, wameanza class 1, wameanza kujifunza na wakamaliza form 4. Tulikuwa nao death row.
Wakiwa pale Kamiti.
Wakamaliza form 4, saizi wako university. Manake saizi kuna mfumo wa university inaendelea wakisaidiwa na University of London na African Prisons Project. Jambo muhimu ni ya kuwa nilipokuwa gerezani, kuna siku niliitwa katika Judicial Service Commission, nitoe mawaidha na maoni ya wafungwa wenzangu.
Ah.
So nikaenda pale Anniversary Towers wakati walikuwa wanahojiwa majaji wawekwe wapya. So baada ya kuongea, yule aliyekuwa Chief Attorney General wa kitambo Amos Wako akaniuliza, je, wewe ni mwanasheria? Nikamwambia la hasha, mimi sio mwanasheria. Akauliza, ungependa kusoma sheria? Nikamwambia ukinilipia nitasoma, manake mimi niko gerezani. Wakati huo natembea kwa imani, manake hakuna masomo kama haya.
Pale gerezani.
So baada ya hiyo ikakuwa nitapata kusaidiwa, nikafanya application University of London, lakini ile scholarship nilikuwa nimeida haikuja through. But ilipochelewa nikaongea na rafiki yangu mmoja ako Uingereza anaitwa Alexander McLean, ndio founder wa African Prisons Project. Nikamwambia nisaidie kupata application huko. Maanake gereza wakati huo universities za Kenya hazikuwa na hiyo mfumo ya external degree through online studies. So akaniambia basi kuna University of London, wacha tukusaidie tukupatie admission. Nikapata admission lakini sina hela. Sina jinsi ya kulipa, maanake ile scholarship haikuenda through, ile nilikuwa nimeahidiwa mbele. But kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akaguza Alexander McLean akaniambia si hatuna hela saizi. Lakini kama utapata nusu tutaweza kukusaidia utafute kutafutia nusu nyingine. So hiyo nusu naye nitapata wapi? Niko gerezani miaka 15, miaka 14, nitafanya vipi? So kuna watu pale walikuwa katika ile council ya Judicial Service Commission. Mmoja ni judge saizi, sitamtaja jina, mmoja ni senior counsel. Na walipokuwa pale akaniambia, Pete, tutakusaidia usome. Na wakaamua kulipa. Wakanilipia hiyo nyingine, Alexander McLean akalipa, nikamaliza diploma yangu.
Wow, ukiwa pale gerezani. Kwa hivyo ulikuwa soma online.
Nilishapatuma. Nilikuwa nasoma online lakini walitumia vitabu. Sio tu online pekee, vitabu atuma, carton mzito, ni kama za marikiti zile.
Oh, wanakutumia vitabu.
Vitabu zenyewe unaziangalia unaogopa.
Okay, haya basi msikilizaji, kumbuka ndani ya studio tuko na bwana Peter Ouko ambaye ni mwanasheria na pia alikuwa mfungwa, sasa hivi yuko huru. By the way, kutoka utoke Kamiti ni how many days sasa?
Hii ni siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Ndio.
How are you feeling? Unajisikiaje hapa nje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu manake ni jambo la busara Mwenyezi Mungu aliongoza rais afanye. Nataka kushukuru pia Power of Mercy Committee, manake amefanya jambo la maana sana. Watu 102 waliachiliwa. The biggest number tangu hiyo committee ianze.
Mnafaa kufanya party.
Sasa ukisimamia party tutafanya. Kwanza ni MC mkali sana. Kuna mambo uchafu mwingi.
Uchafu mingi hapa nje anashangaa. Kwa hivyo kuna msikilizaji ameuliza swali, anasema hii mambo ya watu kuachiliwa wachiliwa, na ninafikiri kwamba ni kofia nyeupe, na kuna wale ambao labda ni wahalifu lakini unashtukia kwamba wameachiliwa tena. Hebu zungumzia hilo jambo kidogo.
Jambo tasema ni hivi. Wakenya mara mingi tunakimbia kuhukumu watu juu wameingia gerezani. Lakini pale mimi nimekuwa nikisaidia ndugu zangu.
Nimebakisha unit 3 ni fuzu katika ni zangu zote katika masomo yangu nimalize yote. Lakini jambo ningependa kusema hivi, tunasaidiana pale ndani na hizo kesi zinapoletwa tunaziangalia. Mara nyingi tunataka kulaumu mahakama, tunataka kulaumu nani. Maisha yangu sijazoea kulaumu mtu. Maisha yangu nimezoea kutafuta shida pale iko, nipeane suluhisho pale iko, alafu tujue jinsi gani tutasaidia nchi yetu. Maanake tunapotaka kubadilisha nchi lazima tuangalie pale shida iko. Ugonjwa uko wapi? Jambo nitaanzia kwanza, unaposhikwa saizi, nani amekushika? Ile ushahidi ametengeza pale, je, imetosha ule jaji apate kuweka hukumu? Maanake tusingoje tupeleke kesi haina msimamo, tuseme jaji hajahukumu mtu. Kesi kama haina evidence haijatosha, ama umeitwa ukuja utoe ushahidi, hautaki kwenda ushahidi, hautaki kwenda kutoa ushahidi, ama umelipwa usitoe ushahidi, ama umeamua vile mmepanga mwekele mtu, kama ndugu yangu wa Meru anaongelea, uwekele mtu aingizwe gerezani juu ya jambo fulani. Mambo ya sexual offenses, vile nimekuambia saizi Kamiti shida tuko nayo ni moja. Kati ya watu 10 wanaingia zaidi ya 6, tuseme 6 ni watu wamefungwa juu ya sexual offenses. Kwa hivyo hii mambo ya ngono ndio saizi ndio iko kipaumbele katika mambo mengi za crime katika Kenya.
Crime,
Jambo tujue ni ya kuwa wacha tusaidiane sisi wote katika kikundi cha Crime Si Poa. Hamasisho yetu ni moja. Ukiwa pale nje usiingie katika uhalifu. Maaskari wale tunasema mara mingi ni maadui. Mimi nilipokuwa police station siku 60, inafanikiwa siku 14, niliwekwa siku 60, siku 30 kidogo kotini, tena siku 30 nyingine. Lakini nilipokuwa pale nikawa na marafiki. Ingaje nilikuwa na issue na watu wa Buruburu, wakawa marafiki zangu. Na katika hiyo rafiki nikapata kujua mambo mengi. Nikapata kujua askari pia na shida zake. Askari pia kuna stress zake. Lakini ukimapproach kwa njia fulani atapata kusaidia.
Okay. Swali la pili, changamoto gani ulikuwa unapitia mkiwa kule ndani ama ukiwa kule ndani hizo miaka 18?
Changamoto wajua, kwanza umetenganishwa na jamii. Watoto wako nje, uliwacha watoto wakiwa wadogo. Wengi hata pale ndani watoto wako wamepata ni vijana wadogo. Sasa wanaomba sana Mungu asaidie wakapate kutoka wakaanze jamii. Watu wanapoingia Kamiti, jambo nikwambie, jambo la kwanza, kama alikosea anakubali alikosea. Kwa hivyo anapokubali, the moment healing inaanza saa hizo, anaanza kurekebika yeye mwenyewe katika ndani, katika mawazo. Mungu anamsaidia, masomo yako pale ndani, anapata kuyasoma, technical skills yako pale ndani. Na sasa katika mfumo ya open door policy ilipoletwa na Uncle Mudi, mashirika wameruhusiwa kwenda ndani. Hata wale wanataka kutembea Kamiti, niwaambie saizi Kamiti haijafungwa. Mkipanga unaongea na officer in charge, mnaenda mnajionea wafungwa wale mnasema wanaibia watu wanafanya nini huko ndani. Mtapata ni jambo tofauti sana na yale vile yalivyokuwa kitambo.
Okay. Alafu pia kuna huyu jamaa anashangaa ilikuwaje kwamba mko gerezani na unasoma. Ilikuwa namna gani? Na unajua kuna makazi pia ambayo unafaa kufanya pale, si ndio?
Ndio. Basi gerezani kuna mambo mengi. Kamiti pekee kuna watu 2000. Nilipokuwa Kamiti tulikuwa watu 3000, huko nyuma kulikuwa 3000 ikienda mbele. Sasa hizi Kamiti imebaki watu wamefungwa miaka 10 kwenda juu. Na watu wa maisha na watu wa condemn, watu wa death row. Wale waliachiliwa juzi of course. Lakini jambo ni ya kuwa kuna shule Kamiti, kuna shule gereza zote. Uncle Mudi alipoleta, na wacha nimshukuru saizi mzee wetu. Maanake alipoleta hiyo mfumo, Wakenya wengi walimpinga, wakasema analeta starehe jela, anafanya hivi na vile.
Nasikia mnapaka TV.
Lakini hivi ziko tunakuona hapo mkicheza maflat zenu huko nje, tunaona mkiiba hizi bilioni 5, naona kwa health jana mliiba bilioni 5. Kamiti jela mzima, Kenya mzima, shika wale wezi wote, wale tunawaita wezi. Chukua value ya yale mambo yameiba. Haitafika hata 30 million. Haitafika simu sasa hii.
Kwa hivyo hebu acha nikuulize kwanza, mnasikiaje mkiona TV mko gerezani Kamiti, mnaona TV ati kuna labda waziri fulani ama bwenyenye fulani ameiba bilioni kama 5 hivi, na wewe labda uko pale ndani, labda uliiba simu.
Wajua jambo tunaona tumekuwa tukiombea na unajua Mungu anajibu maombi. Juzi president alipoachilia watu 102 kutoka pale death row, na namuomba sana ikifika Disemba pia saidia wengine wengi wapate kutoka. Maanake wale wako pale ndani wako tayari kujenga taifa. Wakenya naye naomba wapate kuwakaribisha vile wamenikaribisha, nimeshukuru sana, tukapate kujenga taifa pamoja. Lakini tujue kuna nafasi ya watu 200, 102. Watu 102. Kuna nafasi ziko gerezani, hao watu mnasema corrupt. Kwa hivyo mpeleke ushahidi kotini, msaidie wale wanachunguza, watu wapelekwe pale huko wakarekebishwe.
Wakae kule ndani.
Hawatahukumiwa, watarekebishwa.
Okay. Haya basi, na kuna hii mambo ya simu. Tunapokea simu nyingi sana na zikifuatiliwa inasemekana kwamba zinatoka Kamiti.
Aha.
Huwa mnatengeneza biashara sana huko ndani ama mambo huwa namna gani?
Sasa jambo ni moja, jina ikishaharibika, unaambiwa jina ikishaharibika. Mimi miaka 18 wengine wakisema huyu ni muuaji, wafanya nini? Lakini mimi ndani yangu najua mimi niko msafi. Wale wanaonijua wote wanajua mimi niko msafi. Maanake marafiki zangu, rafiki za familia ni rafiki wa mke wangu marehemu. So unapata pale sisi tukishasema wewe unataka kuongea hivyo, sawa ongea hivyo. Sikatai tulikuwa na hiyo shida.
Tulikuwa na shida ya simu. Haya mambo yalikuwa yanafanyika gereza mingi. Lakini juu Kamiti ndio unasikia watu mara mingi tunasema nitakupeleka Kamiti. Kamiti ndio ile standard ya kujua pali pabaya zaidi. Sasa hizi mimi kofia yangu utaona kofia yangu imeandikwa Kamiti. Siogopi kusema nilikuwa Kamiti. Na sitaogopa kusema nilikuwa Kamiti. Maana Kamiti ile tunaijua sasa hizi sio ilikuwa tunapojua. Wakati huo hatukuwa na vitu mingi za kufanya. Sasa hizi tuna train acrobats, tuna train dancers, Sarakasi Trust inatusaidia kutrain ma dancers, ma acrobats wale kama wale unaona hapa nje wako pale ndani, vijana wanafanya vituko.
Yaani watu wako busy.
Wako busy, mashow wanachapa, sasa hizi wamerekodi mamuziki. At least ndiye akirudi nje, ingaje aliingia akiwa na shida zake, ako na jambo atapata kujimudu nayo. So unapata pale simu, wacha nikujibu mambo ya simu manake imesumbua watu mara mingi. Juu ile jambo ilipofanyika wakati ule. Msisahau hii ni network kubwa. Sitataja wengine. Hiyo ni mambo mara zingine tunazibana ndio tupatie the right people the right information. Lakini mara mingi tumelaumu Kamiti kwa mambo aliacha kitambo sana. Kwa mambo alitoka. Kamiti imejazwa jamas kila mahali. Jama zimejaa pale, nilikuwa naishi hapa juu, ni jama inashinda tu ikipiga kelele zake. Na ni jama za Israeli, sio jama hizi zetu za Bonoko hapa za si wapi wapi.
Jama ndio.
Jama hizi jama za simu, so zikiwekwa pale hawezi network hizi kaenda.
Oh. Oh, yani vifaa vya kuzuia network.
Vifaa vya kuzuia hewa, kuzuia network zimejaa Kamiti, karibu kila block ziko.
Oh, kwa hivyo hata ukiwa na simu huwezi piga.
Itakusaidia vipi?
Serious.
Wewe ingia ukazione Kamiti.
Kwa hivyo mnasema kwamba sasa hivi hakuna hizi SMS ambazo tunapata zitoke Kamiti, labda maeneo mengine.
Bana, mimi kama mtu alijificha pale akafanya jambo mtu moja mbili, siwezi kasema. But jambo takwambia ni hivi. Hii jambo ilitoka ikaenda nje. Wanaofanya hivyo wengi wako hapa nje. Na ni kuwaongelesha, tunataka kuongelesha kutoka katika kikundi chetu za Crime Si Poa. Nataka kuambia wachane na haya.
Okay. Kuna mwingine pia ameuliza eti kwa nini haukujaribu kutoroka?
Umesikia kwanza anasema Bungoma anakanyaga watu kishenzi kweli. Anasema ukitoroka anakanyaga kweli. Jambo ni hivi, kama hauna guilt ndani yako, haujihukumu wewe mwenyewe. Unajua Mungu atakutendea. Miaka 18 sijaingia hospitalini nikiwa Kamiti hata siku moja. Ile tu pengine nimechoka tu nikameza Panadol yangu, lakini sijaigonjeka. Mungu amenilinda, amenikinga. Manake mimi nilijiachilia kwake. Nikamwambia Mungu kama nilitenda, basi wewe ni unihukumu.
Uliokoka.
Mimi nimeokoka. Nampenda Bwana kabisa kabisa.
Umeokoka hata sasa hivi. Okay. Haya basi, na mikakati gani baada ya jela? Ni mikakati gani sasa umepanga pale na pia kusaidia wenzako pale?
Ndugu zangu walioko gerezani, hata jana nilipotoka, juzi nilipotoka, nimebeba faili zao, wengine nitazidi kuwasaidia kutengeza mapili zao. Mtazidi kushirikiana sana idara ya magereza. So I can't turn my back. Maana hiyo imekuwa ni jamii, imekuwa kama familia. Hata kutoka ilikuwa ni ngumu. Nataka kutoka, unaangalia jamaa kweli ni marafiki zako na wamekuwa ndugu, wamekuwa baba zako, wamekuwa ndugu zako. Ninapowaombea pia wapate kuniunga huku nje tufanye kazi. Mi jambo nitasema ni moja, hapa nje nimekaribishwa vizuri. Nataka kuwashukuru Wakenya wote, hata wale wanaongea saizi, napokea sana, nashukuru sana. Waingie katika mtandao yetu ya Crime Si Poa katika Facebook, tuchat hapo, tuongee jinsi ya kusaidia Kenya kubadilika, itoke ufisadi, itoke uhalifu. Maanake hii ufisadi nataka iitwe tu uhalifu. Taxi driver wangu tunapokuja hapa asubuhi ananiambia, wajua Kenya hii mambo tumeweka sheria ni ya watu wengine, sheria ni ya wanyonge. Kamiti nakwambia nimekaa miaka 18. Wangapi wamefungwa ufisadi nikiwa huko? Utajiuliza wako wapi?
Hakuna.
Wawili walifungwa wakachiliwa na appeal. Wawili tu.
Na wakachiliwa na apili.
Na kwanza yao ilikuwa ile zile wizi hafifu hafifu.
Labda sijui elfu ngapi.
Atijua alipeleka watu hapa na pale, ikakuwa vile na vile. Wajua? Lakini sasa
Watu ambao wamepora mabilioni hawako huko.
na jambo mimi nitasema na nataka kusema saizi, kama hii jambo imefanyika Ministry of Health tunaiongelea. Lakini Wakenya tunapoisikia tunaingia kwa social media, tunaanza kupiga mambo, tunapiga mambo, alafu watu wa siasa nao wanaingilia, inakuwa watu wetu wanaguzwa, mtu wangu anaguzwa. Mtu wako alipoenda kuiba ni wewe ulimtuma.
Na hiyo pesa itakusaidia.
Anapoenda kupora hiyo mali saizi itakusaidia vipi? Maanake angalia saizi ninaposoma hiyo story ilinihuzunisha. Maanake inasemekana watoto wengi wachanga wanakufa huko Bungoma, wanakufa Lamu, wanakufa Mandera, wanakufa kila mahali. Juu mtu amechukua hiyo bilioni 5 akaingiza asaidie mtoto wake, asaidie watoto. Siku hizi ni si hata familia, mambo ni masponsor, mambo ni manini nini, ma girlfriend hajuani.
Familia yake. Ma girlfriend awapeleke out.
Sasa pesa ililetwa isaidie maskini, wamama wapate kujifungua kwa njia starehe. Tunasumbua mama wa taifa akishinda akikimbia akitutafutia pesa za maternity, kumbe kuna wengine wanapora hiyo pesa. Ni jambo ya kuhuzunisha.
Hata kuna pesa ambayo ilikuwa inafaa kupelekwa kwa mradi za hii free maternity.
Aha.
Pia nasikia imekuwa diverted ukisoma hiyo taarifa kwa kina.
Taarifa basi inashangaza. Na mimi jambo nitaomba hivi, nitaomba DPP Mr. Keriako Tobiko, maana tumekutana katika mfumo tofauti na timu yake moja, tumpatie support.
Lakini Wakenya wanapompatia support, wacha kama wale maauditor wamefanya hiyo uchunguzi, awapatie prosecutorial powers. Maanake unafanya audit, amefanya audit poa, lakini ule unapatia ndiye afanye prosecution hawaelewi chochote kuhusu accounts. So kesi tutatupa tu. Maanake sisi si kesi ikifika kotini ni mawakili waifanye. Hawajui, hawataki kujua kama ulifanya ama hukufanya. Lakini sasa jambo ni hivyo, mbona mengine yanapofanyika, watoto wangapi wamekufa saizi? Lakini mwizi wa kuku tukimshika Bungoma, mwizi wa bodaboda mawe tunamchapa. Huyu mwingine anakuja na Range Rover, mwaka ujao tunamchagua. Lazima tuwakemee na tuwashinde na tuseme kama ulileta hiyo mali yako kwa wizi, mimi hapana, tambua. Hatupendi ujinga.
Hapana tambua. Okay, na umesema pia kuna msikilizaji ameuliza ile swali kwamba kuna watu wengi ambao ni kama wamewekelewa kesi na wamefungwa pale gerezani, na ulikuwa umeeleza kwamba kuna wengine labda hata hawakuwa wanajua haki zao.
Kweli.
Je, hali iko vipi hapo Kamiti? Wako wengi kiasi gani na juhudi gani zinafanywa ili waweze kusaidiwa?
Sio Kamiti peke yake. Magereza mingi watu wanashtakiwa na wizi ya mabavu, wanashtakiwa na nini. Ukiangalia mtu atapatipati yako naye amevaa kinyira zile zile ya kala. Wacheki. Sasa huyu jamaa anapoingia pale, unaona yule jamaa alikuwa fukara kwesi kabisa. Hajiwezi. Wacha nikupatie example. Wengine wanatumia sheria saizi kupigana. Mali imekuwa iko na bei. Kama huwa ndugu yangu wa Meru nitamwambia tu straight vile amesema, wenda uguze mtoto wa bwenyenye.
Mtoto wa bwenyenye
The next time utasikia wewe ulishikwa na rape. Unasikia?
unaekelewa.
Unaekelewa rape. Maanake huyu jamaa dema amekunoki na dema ajali umetoka wapi? Watu wakipendana bwana, support mtoto wako.
Wapendana.
Usifunge boyfriend wa mtoto wako juu ni maskini. Pengine baraka zako zitatokea pale. Hata
Oh, sasa huyu bwenyenye anafunga huyu kijana kwa sababu amesumbua mtoto. Yaani anahisi ni kama amesumbua mtoto wake.
si ndio class. Si ati msumbua, hii sio class yangu. Mtoto yangu hafai aolewe ama aoe katika class fulani.
Oh, hiyo si klasi yake.
Mtu wa Mathare asiolewe na mtu wa Muthaiga. Mtu wa Karen asiolewe na mtu wa Dandora. Lakini watu wakipendana waimize, ndio tutoe ile umaskini Dandora tuipeleke, tutoe ile ya Karen pia tufanye balance.
Iletwe huko Dandora pia.
Dandora pia tufanye ka development kiasi. Huyu buta atapata kuzoesha. Lakini jambo nitakwambia hivi. Kiambu niko na shida. Makueni niko na shida. Githunguri niko na shida. Jambo tumetatua, tukafanya research yetu tukajua bei ya shamba imepanda sana hizi area. Bei ya shamba inapopanda, wazee nao wanaishi miaka mingi, juu hataki mambo mingi, hawana starehe mingi mingi, wazee wanasukuma miaka mingi. So mzee hataki kudedi. Tunasemanga hawataki kudedi. Tukwa ngoja dedi ndio turidhie mali tu tukanjane tuuze.
Mzee vijana wanangoja.
Na sana yeye naogopa nikimuua mzee nitafanya nini, nitashikwa. So jambo ni nini? Mwekelea mzee amekamata mjukuu. Jana Rais Kenyatta ameachilia mzee wa miaka 102 ama 100 hapo, mzee kabisa. Unashindwa hata system bwana, transformer itafanya kazi kweli? Lakini
Yaani vijana wanamwekelea ati mzee alifanya jambo fulani afungwe
wazee wamejaa Kamiti juu ya rape na robbery na defilement. Nimekuambia sasa hivi kitambo utoke Kamiti shamba ishachapwa transfer.
ndio wachukue shamba.
Ma private estate, ai, unapata magorofa kama hizi nayaona hapa.
Ukirudi
Wewe mwenyewe umechanganikiwa. Mzee anachanganikiwa aenda wapi?
wa. Na ni kesi ambayo mmefanya research mkadhibitisha.
Hiyo tumedhibitisha, tumeongea na mashirika na nashukuru mashirika yale tumeongea nao, na hata serikali tumeongea nao, wameanza kuona ukweli wa ule mambo. Manake mtu anapoenda mahakamani kwa appeal, kwa rufaa, anaachiliwa. Shida ni ya kuwa hawa watu wamefanya system yao, anapofanya hivyo ujue Wakenya wengine wana akili mbaya. Anapokupangia hivyo anataka ukae jela kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata ukipewa bond pale remand hawatakulipia. Si wewe ni jamii yako, hawatakulipia. Probation officer akienda nyumbani aulize kama huyu jamaa anastahili kuachiliwa, jambo utasikia ati huyu jamaa hapana, huyu mzee amesumbua watu sana. Si ati amesumbua, hawajamaliza process ya kubadilisha zile Sawa, shabadilisha shamba, shauza, basi mzee aachiliwe.
Shamba.
Mzee anaenda wapi? Sisemi wote wako innocent. Sisemi ati kuna wale moja mbili hawajafanya, lakini hata utapata wale wengine pengine wamehusika. Shida ni pombe, shida ni madawa. Madawa nani anazileta? Wengi wale wanaziuza dawa hawazitumia wenyewe, wanauzia mtoto wako na mtoto wangu. We pale akija unampatia pesa, unampigia makofi, unaenda shangwe. Tulenge hizo mikutano zao. Kama unajua Ouko anauza madawa, Ouko analetea watoto wangu pombe zinawaharibu, Ouko anafanya jambo fulani fulani, usimpige, usifanye nini, mlenge. Unapomtenga yule bwenyenye anataka aonekane ni bwenyenye. Ah, buda, hao watu wanakosa pumzi.
Wa. Bwana huko inaonekana una story nyingi sana. Mimi hata nafikiri kwamba labda ukuja hapa Radio Jambo kila siku.
Nataka kuhamasisha, unapotupatia nafasi tashukuru Mwenyezi Mungu, maanake nataka kuongea na Wakenya wote.
Time.
Waingie katika mtandao Facebook, tuko Crime Si Poa, walike hiyo page, tutachat.
Crime si poa eh?
Crime Si Poa, Crime Si Poa kwa Facebook.
Kwa Facebook eh?
Waingie mtandao, waingie Crime Watch Kenya.
Hizo zote ni watu wametoka gereza, wanasaidia kuzimanage, na saizi yale mambo yote tutayafanya, Mungu anapotujalia tutapata kuwajuza.
Okay.
Manake ndio nimetoka, wamenipokea vizuri, watu wamenipa maofisi, wamenipa nyumba. Sasa ndio natafuta kakijiko bwana, kakijiko nijue kupika, manake huko kujipanga, watoto wamekuwa wazima.
Ah,
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
ujaanza kupika na in fact watoto wako wamekupokelea vipi?
Watoto bwana, msichana wangu anacheka tu peke yake. Anacheka, ananiangalia bwana, anasema siamini, anajiita Tomaso.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Lakini miaka 20 ni wakili, miaka 22.
Oh, 22.
Miaka 22, kijana mkubwa ni engineer, miaka 24.
Ah. Wow.
Nashukuru Mwenyezi Mungu manake kwa uwezo wake wamesoma vizuri, hawajanisumbua, na nimejua watoto wanapolelewa katika njia zake Mwenyezi Mungu, baba ni baba, wanajua.
Na wanakutambua kama baba yao.
Kwanza kulikuwa shida, watoto hawaelewi. Mambo imekuwa hivi, mambo imekuwa vile. Buda, kwani mbona ulimaliza mami? Unajua mtoto anajiuliza na anakuuliza, hata kuna wakati anakasirika na unamruhusu akasirike. Ndiposa nikamwambia fanya uchunguzi wako ukapate kujua ukweli. Na mtoto anapojua ukweli anashindwa, mbona hii system haiko hivi? Mbona hii system inaweka babangu pahali miaka 18 na baba anasema hakutenda hii jambo? Ukweli wa Kenya watapata kujua ni nani walifanya, sio yangu. Lakini mimi niko na hakika Bwana Ndegwa Muhoro anapopata zile ripoti yote ataambia mama mkwe wangu nampenda sana, anataka kujua ukweli pia. Maanake ameambiwa na serikali, huu kijana ndiye aliua kijana wako. Unasikia?
Msichana wako.
Mama mkwe msichana wako. Dada zangu, my sisters in laws, kila mtu, watu wanataka kujua ukweli. Na mimi nataka Wakenya wajue ukweli. Ndiposa wajue kuna pahali system inapoharibika, kuna watu wengi wanaumia.
Okay. Nimeshukuru sana bwana Peter Ouko, na kutakia kila laheri katika kazi ambayo unafanya. Asante sana kwa kufika Radio Jambo.
Asante sana.
Tutakutafuta tena ukuje utumalize story. Kuna story zingine kabla, kama for example mna